SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.
Mbali na uchekeshaji, Eric Omondi huwa anapenda kufanya cover za nyimbo za wasanii na sasa amekuja na mtindo wa kuwa anaigiza matukio ya watu maarufu kama wasanii na wanasiasa. Utakumbuka siku ambayo msanii Harmonize alifanya show kwenye siku ya wananchi Yanga na kuanguka na kamba. Mchekeshaji huyo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video ikimuonesha yupo juu ya kamba kama alivyofanya msanii Harmonize na kisha akaanguka. Ilikuwa ni sehemu ya utani tu. Sasa hivi majuzi msanii Diamond Platnumz aliweza kuelekea nchini Kenya kwenye show ya kifamilia akiwa na timu yake kwenye private jet. Na kwenye kipande hicho cha video kilimuonyesha msanii huyo akiwa anaelekea kupanda ndege, then akaandika Nairobi ni a second. Sasa mchekeshaji Eric Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia ameweza kumwiga Diamond Platnumz kwa kufanya the same kama ambavyo aliweza kufanya kwenye video yake. Kwenye video hii inamuonyesha Eric Omondi kama ameshikilia begi kama ambavyo alikuwa ameshikilia bwana Diamond Platnumz, then inamuonyesha akitembea kuelekea kupanda ndege, anaingia ndani kisha na keti. Kwenye video hii bwana Eric ameweza kuambatanisha na caption isemayo "If they come then we leave Dar es Salaam, see you in a second." Hii ni kama alivyokuwa ameandika bwana Diamond, Nairobi in a second. Posti hii imemfikia bwana Diamond kisha akashusha comment kwa kuweka emojis za kucheka.
254.
Kenya. Huddah the Boss Chick ana mishemishe zake huko Dubai na ni muda sasa tangu aondoke nchini Kenya. Kupitia Instagram mwanadada huyo aliweza kuwaruhusu mashabiki zake kumuuliza maswali kupitia question and answer session, na miongoni mwa maswali ambayo aliweza kuulizwa na kuyatolea ufafanuzi ni kama haya. Shabiki mmoja alimuuliza Huddah kama anautumia mwili wake kwa ajili ya kupata pesa ili kuweza kujikimu. Mwanadada Huddah the Boss Chick akatoa ufafanuzi na kudai kwamba si kweli, lakini kutokana na kuwa yeye bado ana umri mdogo na ana mafanikio akiwa bado kijana, so kila mmoja ana lake la kuzungumza. Shabiki mwingine akaja kuuliza hivi, kuna taarifa mitaani ya kuwa na mimba ya miezi miwili? Huddah akalikwepa swali hili kwa kujibu kuwa mtaa upi, akimaanisha ni wapi wanasema kuwa yeye ni mjamzito. Kuna fununu kuwa Huddah yupo penzini na mtu huko Dubai, ndio maana ameweza kuchelewa kurejea nchini Kenya.
254.
Kenya. Kumekuwa na sintofahamu juu ya ukaribu kati ya wasanii wawili kutokea nchini Kenya, Bahati pamoja na Willy Paul, huku ikidhaniwa kuna beef kati yao. Bahati aliwahi kulalamika kuibiwa wimbo na Willy Paul, lakini pia amekuwa akijibizana vibaya kwenye comments mbalimbali kupitia Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Sasa mchekeshaji Eric Omondi aliposti video ya show yake akiwa na msanii Willy Paul ikimuonesha mwimbaji huyo akimwiga msanii Bahati the way ambavyo anaimba, kisha akasema huwa ana sound kama paka. Sasa Eric Omondi ameweza kuambatanisha na caption isemayo Bahati wewe ni paka. Bahati akaja na kushusha comment na kusema hivi: naona umemleta shabiki wa muziki wangu kwenye show yako, nimependa the way ambavyo ameimba wimbo wangu. Baada ya kuiona comment hii, Willy Paul akaja kumjibu vibaya. Ametumia maneno makali kidogo ambayo siwezi kuyazungumza hapa. Hii inaonyesha huenda wawili hawa wakawa wanataniana, lakini kama si utani basi wawili hawa ni kweli hawako sawa.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.